Mpendwa mtazamaji, mimi naitwa Frateri Desire Nestance Philemon wa Jimbo Katoliki la Kigoma. Ninasoma masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam, mwaka wa 4. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2020, katika juma la pili katika kipindi cha Majilio mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 48 aya ya 17 hadi wa 19, na somo la Injili kadiri ya mwandishi Mathayo sura ya 11 aya ya 16 hadi ya 19. Wazo kuu katika masomo yetu ni kumtii Mungu kama msingi wa mafanikio mema ya uhakika na ukweli. Tusikilize Injili. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Lakini nikifananishe na nini kizazi hiki? Kimefanana na watoto wanaokaa sokoni, wanaowaita wenzao wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Maana Yohane alikuja hali wala hanywi, wakasema yu na pepo. Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema mlafi huyu na mlevi, rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi zake. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, katika somo la kwanza Mungu anatuambia kuwa anachotuelekeza ni chema na kwa ajili ya faida yetu, na tukitii tutaishi vizuri vile tunavyotamani kuishi. Kwa mfano, kuishi kwa amani na kupata yote ambayo tunatamani kuyapata katika ukamilifu wake. Na katika somo la Injili, madhara ya kutopokea ukweli yanaonekana hasa kupitia wale ambao hawakupokea ukweli kutoka kwa Yohane, hasa wale wanasheria na Mafarisayo. Rejea Injili ya kadiri ya Luka sura ya 7 aya 30, na kumuona kama ana pepo kwa tabia yake ya kufunga, na kule kumkataa Yesu kuwa ni mlafi kwa kuwa yeye hakufunga kama Yohane, kuwa ni kukosa msimamo, kupotea na kuaibika. Kwa kawaida na kwa mantiki ingetarajiwa kuwa kwa kuwa Yesu yeye alikula wangemsifia na kumkubali, ila kwa kuwa waliambiwa ukweli walitafuta mbinu ya kumpinga tu aonekane hayuko sahihi. Walisahau kuwa walimkataa Yohane aliyekuwa hali wala hanywi. Kimsingi, kutokula wala kutokunywa sio sababu ya kukataa ukweli akisema ukweli, na sio dalili hasa ya kuwa na pepo, kwani kufunga ni sehemu ya zoezi la kiimani ambayo ilifanyika hata miongoni mwa Wayahudi. Rejea Injili kadiri ya Luka sura ya 5 aya 33 hadi ya 35 na sura ya 18 aya ya 9 hadi ya 14. Mpendwa mtazamaji, kadhalika twaweza kuona namna gani hawa wanasheria na Mafarisayo walivyotafuta visingizio ili mradi wasiambiwe ukweli, na Yohane na Yesu waonekane wabaya na wasipokelewe kabisa. Lakini pia uongo wa wapinzani unaonekana kabisa kwa kule kujipinga wenyewe. Yesu na Yohane lakini waliendelea kusema ukweli hata kama uliwagharimu baadaye. Yesu anashangaa na ukemea hali ya kutokuwa wa kweli.
Pia kukataa ukweli ni kwa hasara ya anayeukataa. Ndiyo maana Yesu anatahadharisha kuwa mwenye masikio na asikie. Rejea Injili kadiri ya Mathayo sura ya 11 aya ya 15 na sura ya 13 aya ya 43. Lakini pia Yesu anasema ukweli utadumu daima kwa haki na kazi zake. Wanasheria na Mafarisayo waliwakataa Yesu na Yohane kwa sababu waliwaona wanaambiwa ukweli na hawakutaka kubadilika. Walijiona wakamilifu na hawakutaka zaidi kuelekezwa kwa kutoelewa maandiko vizuri. Hivyo hawakutaka kuelewa mpango wa Mungu, kujifunza na kutii kile ambacho Mungu anapenda kiwe kwa faida ya mwanadamu, kwani Mungu ndiye anayeruhusu tuishi, anatutunza na kutoa maelekezo kufikia hatua ya fulani ya maisha katika mpango wake. Mpendwa mtazamaji, katika maisha yetu huenda tumewasingizia wengine kwa kuwapa sifa wasizostahili ili kuwazuia wengine wasiongee na kutoa mchango wao na maoni yao katika jamii au kuwachafua kwa maslahi binafsi zaidi. Pia huenda tumekuwa wavivu kutafuta ukweli, kuujua na kuuishi. Leo neno la Mungu linatufundisha kuwa tutafute ukweli ambao Mungu ndiye asili yake na tuupokee hata kama unatuumiza kiasi gani na kuuishi. Tusitafute visingizio ili kuupotosha ukweli, maana mwisho wa mtu anayepotosha ni aibu na baadaye moto wa milele. Pia tukipingwa katika ukweli tusikate tamaa, bali tuendelee kufundisha ukweli na kuishi. Tukubali kushindwa tunaposhindwa katika hoja ya kweli na kuupokea ukweli husika na kuishi. Hivyo basi, tukumbuke daima ukweli utatuweka huru na njia ya Mungu ni fupi. Na pia tukiwa wasikivu kwa Mungu muumba wetu, tutaishi vizuri na kwa furaha hapa duniani na katika ulimwengu ujao, maana kama vile alivyoweka chakula ili tukile nasi twala twaishi, ndivyo ilivyo kwa kila agizo analoweka Mungu mbele yetu, kwani hatuagizi ili tuangamie, bali tuishi vizuri. Ndio maana ametuumba na ameweka mambo mazuri ya kutufaa mbele yetu. Mpendwa mtazamaji, nakutakia tafakari njema ili tuungane na Kristo katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao. Tumsifu Yesu Kristo.